Nyumbani kwa Chiko kimeumana, watu wameshikana mashati kama ulingo wa moto. Kendi hamwelewi Chisa na ambacho kimemwokoa Chisa kuto kudungwa konde la moyo ni Chiko kuamua ugomvi ambao ulikuwepo. Upande wa Zatiti kafikia hatua ya kutaka kwenda kujiua baharini, na cha kushangaza eneo ambalo alitaka kujiua ni eneo ambalo Tasha alikuwa anapunga upepo. Ambacho kimefuata ni Tasha kumpatia maneno matamu Zatiti, haswa akiulizwa kwa nini wataka kuchukua maamuzi magumu ya kutaka kujiua, huku dalili za kumpa msaada zikiwa zinaonekana. Sasa ndoa kati ya Tasha na Zatiti tunayo ama hatuna? Upande wa Kai ikapokelewa kwa bashasha ofisini punde aliporejea kuanza kazi rasmi, lakini yaonekana kupokelewa kwake kuna namna, maana aliyempokea akamkumbatia vilivyo. Then baadaye tunamwona Kai akiwa na stress na kazi wala haziendi. Je, anawaza nini na ulegevu huo wa kazi ambao anauonesha? Je, ofisini hapo pataendelea kweli? Kwa ulegevu huo anaweza akafukuzwa kazi hivi karibuni, japo hatuombei iwe hivyo. Sania aka Kamkondee, kama nilivyokujuza jana, heshima imetawala na Mama Tasha anaonekana kutabasamu katika huduma ambayo alikuwa akihudumiwa na Sania, japo unapaswa kukumbuka kuwa ufukweni kule Tasha kaonana na Zatiti. Je, inakuwaje? Ni patamu hapo? Kendi kutokana na mavazi yake ya hovyo, dada mtu kamjia juu na kumpasukia ukweli. Kendi akaona, we usinipande kichwani, unasema nimevaa nguo kama nipo mtupu, kwani utupu wangu upo wapi hapa? Unfortunately tunakuja kuona Kendi karudi kwenye zile tabia za kulewa, na bahati mbaya amemtukana dada yake na Chiko kuwa ni mbwa. Sasa saa ngapi vita isiibuke? Majibizano makali kati ya dada Chiko na Kendi yameishia kwa Chiko, hasa baada ya kuulizwa kuwa ina maana mimi ni mbwa na nina manyoya, haitoshi nina mkia pia. Haitoshi, dada mtu amelalamika sana kuhusu chaguo la Chiko kwa mwanamke, jinsi alivyomuona katika mavazi na tabia za kulewa hafai kabisa. Anyway, kupitia hii trailer tunaweza kujua mengi yajayo kwenye House Girl Season 2. Sasa kaa mkao wa kula, Timoth ni kuna ubongo kwa kina ili uelewe nini ambacho kinakuja. Tukianza na tukio la Kendi na Chisa, baada ya malumbano makali watakaa sawa na kuweza kuyamaliza kwa kupeana update juu ya yote ambayo yalikuwa yana utata na hatimaye Kendi kupewa pesa zake. So baada ya Kendi kupewa pesa, nafikiri ndizo pesa ambazo zitampatia kiburi na ujasiri wa kwenda kupiga pombe, na hatimaye mambo yanakuwa mazito hapo baadaye na kupelekea majibizano makali kati ya Kendi pamoja na dada Chiko. Swali ni je, mpaka dada wa Chiko anarejea hapa nyumbani na kutambulishwa na Chiko kuwa huyu ndiye yule mwanamke ambaye ana ujauzito wangu na anaitwa Kendi. Je, hapo awali ilikuwaje? Binafsi nimefikiri hivi, Chiko lazima atakuwa alimpigia simu dada yake na kumjuza kuwa mke wangu kipenzi Kendi mwenye ujauzito wangu kafika, njoo msalimu. Ndipo dada akafunga safari mpaka pale nyumbani kwa Chiko. Hatimaye akajionea maajabu katika uvaaji wa Kendi. And nafikiri Chiko atakuwa alimwambia Kendi ajiandae, kuna mgeni anakuja, na ndipo akatupia nguo zake zenye mipasuo kama kona za baharini. Sasa ilikuwaje mpaka Kendi akapiga pombe na hatimaye kuja kumchamba dada Chiko? Nafikiri baada ya kuambiwa anavaa nguo ambazo zinamuonesha maungo yake, akasema hapana, lazima nimuoneshe dada Chiko mimi ndiye Kendi. Ndipo akaenda kutupia kinywaji na hatimaye kuja kumpasukia maneno mazito. But tunapaswa kutambua kitu, kama Kendi akajua kuwa dada yake na Chiko ndiye mke wa Chisa na taarifa zile zikamfikia Masozi, itakuwaje? Ni patamu hapo. Well, hiyo ni prediction yetu ya kwanza and prediction yetu ya pili. Zatiti kabla ya safari ya kwenda Oman na Sandra, nafikiri alitoroka na kuondoka kisha kuja kupunga upepo ufukweni, na hatimaye uchungu kamzidia, majonzi akamjaa na akaona ni bora kujitosa baharini ili afe kabisa, hatimaye apae mbinguni kwenda kwa Mungu. Uzuri ni kwamba Tasha akiwa katika maeneo hayo kamuokoa Zatiti kwa kumjaji baadhi ya maswali. Nafikiri Zatiti lazima ataanza kumpenda Tasha kwa jinsi ambavyo atamsaidia au wakapendana kwa kifupi. Muda huo nyumbani, Sania aka Kamkondee amevaa safi sana na Mama Tasha naona mpaka kafikia hatima ya kutabasamu punde alipoanza kumhudumia, lazima kutotokea jambo zito hapo mbele. Yani Mama Tasha atamwona Sania aka Kamkondee kuwa ni mwanamke sahihi ambaye akiolewa na Tasha mambo yatakuwa safi. Kibaya zaidi, Tasha ataanza kumpenda Zatiti if possible. Halafu dada Chiko aoneshe kutokuvutiwa na Kendi.
Hey, kibaya zaidi Malaika naye anamtaka Tasha. Sijui kama unaliona hiyo vurugu hapo mbele. Yes, kuna balaa zito sana. Prediction review ya tatu, Kai ameonekana kuwa mwenye mawazo sana, na hapa ninahofia jambo, huenda ndoa kati ya Kai na Zuu isiwepo kwa kuwa tayari Kai alishaonja asali ya Zuu. Hizi dalili za kupokelewa kwa bashasha zito namna hii na mfanyakazi hapo ofisini ni dalili nzito zitakazoibua mengi, na sijajua kipi kinamfanya awe mbali kimawazo huko ofisini. Hivyo tujipatie mambo mawili. Moja, ndoa ya Zuu na Kai itakuwepo, isipokuwa inaweza kuwa na makandokando mazito kwa upande wa Kai kuingia kwenye huba jingine. Pili, huenda haya mawazo ni vile Kai anawaza namna ataishi na mke wake Zuu mara baada ya shughuli kuweza kuisha, au ukute Kai anamuwaza mfanyakazi mwenzake aliyempokea kwa bashasha zito na hatimaye hisia za kimapenzi zimeanza kumea kwake. Upande wa Bibi Zuu na Zuu sijui ni kipi ambacho amekiona, ila mbele kuna mengi zaidi. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimb, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa zaidi kuhusu kile ambacho nakitazama ama kukisikia kutoka hapa Kibox Media, but kama ukifuata maelekezo utakuwa salama zaidi and usijali. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Tasha atamsaidia Zatiti, na kama kawaida tunataka kuona ndoa kati ya Tasha na Zatiti inakuwepo. Je, hapo hapanogi? Japo nimehuzunishwa sana na maamuzi ya Zatiti kutaka kujua, maana anaweza kunywa sumu hapo baadaye punde akikataliwa kuwa mke wa Tasha, na muda huo pendekezo la mama Tasha ni Tasha kuweza kumuoa Sania. Then sijajua nini dhamira dada Chiko baada ya kumwambia Chiko kuwa huyu ndiye mwanamke wako unayesema ana mimba kwa uvaaji huu na pombe ambazo anadunga. Nafikiri dada wa Chiko hataki kabisa Chiko aendelee kuwa na Kendi, na mimi napenda iwe haraka Zatiti aolewe na Tasha, sio kurudi huku kwa Chiko anateseka sana. Ila kwa karakta ya Zatiti lazima tumuone akiendelea kulia, hivyo ni lazima magumu apitie kwa namna iwayo yeyote ile. Japo nimecheka sana baada ya kuona Sania anampelekea mama Tasha soda bila glass. Sasa sijajua mbona hapo awali Tasha alikuwa anapewa juisi kwenye glass. Je, upande wa mama mbona sio hivyo? Ina maana kwamba mama atakunywa soda kama kawaida? Na kwa tabia za Sania za sasa anaweza kujiweka sawa au akaharibu na baadaye mama Tasha asimkubali Sania kuweza kuolewa na Tasha. Finally, unadhani hatima ya Kendi kwa Chiko ni ipi baada ya dada mtu kuyaona mazito? Na Sania atafanikiwa kweli kupendwa na Tasha na hatimaye tukaona ndoa? Upande wa Zuu na Kai, ndoa ipo ama haipo? Nadhani itakuwepo, ila lazima kutakuwa na dosari ndani yake, maana nimeanza kupata mashaka mazito. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.